Ufahamu mji wa kishetani uliojaa ushenzi na anasa zote, mji wa makahaba, mji wa wachawi, mji uliopendwa na wafalme. Mfahamu aliyemfundisha binadamu uzinzi na umalaya. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Babylon ni neno ambalo sio geni katika masikio ya Wakushi wengi sana. Babiloni ni mji wenye historia ya kipekee sana, japo ni mji uliokuwepo miaka mingi sana iliyopita na unaonekana kusahaulika kabisa. Babiloni ni mji ambao umekuwa ni chimbuko la mambo mengi ya hovyo na ya ajabu ambayo yapo mpaka hivi leo. Babylon au Babeli ulikuwepo miaka mingi sana kabla ya ujio wa Biblia na kabla ya ujio wa Yesu ama Mtume Muhammad. Ni mji ambao ulikuwa maarufu sana miaka 3000 before Common Era. Ulikuwa ni mji maarufu sana miaka ya nyuma kwa kuwa na mambo mengi ya kushangaza na ni mji ambao ulisifika mno. Babiloni hakika ilitukuka kwa miaka hiyo. Babiloni ikiwa chini ya Mharabi ambaye aliongoza kutoka mwaka 1792 mpaka 1750 BCE na baadaye chini ya mtaalam Nabopolassar. Huyu aliongoza miaka 605 mpaka 656, na baada ya kifo cha mfalme Nabopolassar, mji wa Babylon ukawa chini ya mtoto wake huyu aliitwa Nebukadneza. Enzi za kiongozi Nebu, mji wa Babiloni ulizidi kukua masikioni mwa watu na ulikuwa unatisha vibaya mno. Watu wengi walitamani kwenda huko kuutazama mji huo, maana huko pia ndiko kulikokuwa na bustani ambayo ilikuwa inaelea elea angani, ambapo wengi wanadai kwamba bustani inayoelea angani bali ni maeneo ya karibu na hapo. Ila pia bustani inayoelea angani ni mfalme mmoja aliamua kumjengea malaya wake kama zawadi. Babylon ndiyo eneo pekee ambalo lilisifika kwa kuwa na kila aina ya wachawi ambao walikuwa wanafanya maajabu. Kwa wakati huo ilikuwa ukizingua tu basi kubadilishwa kuwa chura haichukui muda mrefu sana. Katika mji wa Babylon vitu vilikuwa vinapita tu angani mchana kweupe. Waganga walikuwa wanaganga haswa, tofauti na sasa ambapo waganga wanakuzungusha mpaka unakufa na tatizo lako na halijatatuliwa bado. Ndani ya Babiloni kulikuwa na bustani inatembea angani, ambapo kuna taarifa pia zinadai kuwa bustani hiyo ilikuwa ni agizo la mfalme Nebukadneza aliyewakusanya waganga wa Babylon na kuwaagiza wamjengee bustani angani special kwa ajili ya mke wake. Maana kwamba mfalme Nebukadneza alimjengea mke wake bustani angani kama kumwonyesha mke wake kwa namna gani anavyompenda. Hivyo akaamua kumjengea mke wake bustani ambayo inatembea angani, bustani iliyokuwa imesheheni mito, wanyama, ndege wenye sauti nzuri nzuri za kuvutia na miti yenye kupendeza. Uchawi ndani ya Babiloni ulikuwa umesheheni na umeshibana vibaya mno. Achana na wachawi wa siku hizi, hawajielewi, kazi kuvimbisha watu matumbo na kuwapopobawa watu usiku. Wachawi wa siku hizi wana mambo ya ovyo. Mara wameanguka kwenye nyumba ya mama mchungaji, yani fulo vitimbwi na vibweka. Uchawi zamani ulikuwa unafanywa mchana kweupe bila kupingwa. Uchawi zamani ulikuwa ni sehemu ya maisha ama utamaduni wa watu.
Nazungumzia miaka 4000 BCE. Angalia historia ya mji wa Yeriko jinsi ulivyokuwa na mambo ya kutisha. Uchawi ni asili ya mwanadamu. Uchawi ulikuwepo tangu zamani. Hivyo una habari kwamba zamani watu walikuwa wanaenda mwezini kutembea na siku hiyo hiyo wanarejea duniani. Lakini leo hii kwenda Mars ama mwezini mpaka tuwatumie NASA ama SpaceX. Kwa sasa uchawi unapigwa vita kila kukicha. Uchawi unapigwa vita na dini zote, lakini bado tu uchawi upo. Na mwaka 2019 huko Afrika Magharibi kuna wachawi wamefanya mkutano mkubwa tena mchana kweupe. Kwa nini basi? Ni kwa sababu ni utamaduni wa mwanadamu tangu mwanzoni. Ndani ya Babylon uchawi ulikuwa ni utamaduni wao. Wana wa Israel walivyochukuliwa utumwani Babylon, walikutana na uchawi ambao hawakutegemea. Wakina Daniel wakauita mji wa Babylon kama mji wa wapagani, mji wa wachawi. Ndani ya Babiloni waliamini kwamba uchawi ni kama zawadi. Waliamini uchawi ndio nguzo yao kuu, na watu waliamini katika uchawi pamoja na miungu yao ambayo ilikuwa zaidi ya 200. Hivyo Babylon ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na mambo mengi ya kushangaza na kusikitisha, na wafalme wengi walitamani kuuvamia mji huo, kama vile leo unavyosikia London miaka 1850 mpaka 1940. Unaposikia London basi unasisimka mwili mzima na kutamani kwenda huko. Hivyo hivyo unaposikia jiji la Paris huko Ufaransa, basi watu wanakanyagana kufika huko. Unaposikia New York ama Tokyo ama California au Toronto kule Canada, basi ni majiji makubwa na yenye vitu vingi vya kuvutia katika miaka ya hivi karibuni na maeneo mengine. Mji huo ulijengwa pia na Muharabi na kufanya mji mkuu kiuchumi. Babiloni ulikuwa ni mji pia wenye nguvu kisiasa na ulikuwa ni mji ambao ulipendwa sana na wafalme. Maana utakumbuka kwamba mfalme Cyrus alivamia Babiloni akaufanya wake. Alexander Mkuu naye pia alivamia Babylon na akaufanya wake, na wengine wengi walioufuata hapo waliuvamia mji huo na kuufanya wao. Mji wa Babiloni ulikuwa ni ngome kuu ya dunia nzima kwa wakati huo. Babylon ulikuwa ni mji pekee ambao ulikuwa una uchumi mkubwa na teknolojia kubwa, ukiachilia mbali uchawi, pamoja na kuwa na kila aina za starehe. Mji huo ulisifika sana katika utawala wa Nebukadneza, na baadaye alipokufa mfalme Nebu, ndipo alimwachia kijiti mtoto wake Belshaza, ambaye anasadikika kuwa alikuwa bisho vibaya mno. Belshaza anasadikika kuwa ni mmoja ya wafalme ambao waliponda raha na raha zikawaponda vile vile. Alipenda sifa akalewa, alicheza na watoto wa kike wakapita naye mbele, alifuja mali za baba yake akakosa adabu, akaharibu kila kitu. Belshaza aliwapenda malaya na malaya wakapenda mali zake, wakachukua na uhai wake. Belshaza aliishi kama yuko mbinguni. Alimaliza mali na kuharibu uchumi wa Babylon, maana aliishi kana kwamba hakuna kifo. Neno Belshaza lina maana ya mlinde mfalme, yaani unaposikia Belshaza jua lina maana kwamba protect the king. Baada ya kutoa sifa kaza wa kaza juu ya mji wa kishetani, mji uliojaa kila aina ya maovu na ushenzi, twende japo kwa kifupi kuangazia maana ya neno Babylon. Kwa asili neno ni la Kigiriki ambalo hufahamika pia kama neno Babel ama Babila.
Ambapo pia neno Babylon husimama na kuwakilisha mwanamke kahaba ama muasherati. Lakini pia neno Babylon husimama kama mji mmoja maarufu sana ambao ulipata kuwepo miaka 3000 before Christ na 2300 BCE huko Mashariki ya Kati, hususan Iraq katika utawala ama himaya ya Mesopotamia. Babylon pia husimama kama utamaduni wa watu wa jamii fulani, lakini unasimama kama mji wa starehe na maajabu zama hizo, yaani mji wa shetani. Mbali na maana hizo tajwa hapo juu kama kuta za miungu ama geti la miungu ya Mesopotamia nyakati hizo, ila pia Babylon ni mji ambao ndipo watu walikojifunzia ukahaba na umalaya. Huko ndiko alikokuwepo mkuu wa makahaba duniani. Babylon, mji wa ajabu, ulijaa maovu na mambo makubwa ya kutisha na kushangaza. Ukahaba ama umalaya katika historia ulianzia Babylon. Ukahaba umetajwa sana katika vitabu vya dini, sana sana katika Biblia kwa upande wa Wakristo na pia hata katika Quran. Ukahaba ni moja biashara ambayo ilikuwepo tangu zamani sana, japo kwa sasa dada zetu wanavyojiuza katika maeneo tofauti tofauti Tanzania, watu wengi huwa wanawashangaa sana makahaba. Lakini ukahaba ulianza miaka mingi sana kabla Yesu hajaja. Hivyo unapoona wadada wanajiuza ama kufanya biashara ya ngono ama kujiuza, usije ukakodoa macho kwa kujua kwamba ni biashara ya juzi. Hapana. Tambua kwamba ukahaba ulikuwepo kabla ya ujio wa dini, na ukahaba ulikuwepo miaka 2400 BCE, na walikuwepo makahaba wakubwa na maarufu sana ambao walikuwa wanapatikana katika majumba ya kifalme, lakini pia walikuwa wanapatikana hata katika mazingira ya kawaida. Ndiyo maana unaona ukahaba umetajwa sana katika vitabu vya dini. Mfalme wa kwanza kuwatetea makahaba na kuwapa haki zao za msingi alikuwa ni Mfalme Hammurabi, kama kiongozi mkuu wa Babiloni, mji wa shetani. Hivyo neno Babiloni humaanisha makahaba ama kahaba. Soma Ufunuo 17:1-8. Na hivyo Babiloni husimama kama jina la kahaba ambaye ametajwa katika Biblia. Mji wa Babiloni unapewa sifa kibao kulingana na mji huo kuwa na historia ya ajabu pamoja na matukio ya hapa na pale. Tuachane na mauzauza ya Babiloni, turudi nyuma kidogo katika historia ya kale. Binadamu ametoka mbali sana tangu amefika hapa. Wanaposema hakuna jipya chini ya jua, basi tunapaswa kuelewa na kufanya utafiti. Kama moja ya mambo ya hovyo na kushangaza ilikuwa ni pamoja na ushoga ambao ulianza miaka zaidi ya 7,000 iliyopita kulingana na Biblia. Suala uzinzi hapo mwanzo binadamu hakuwa na tabia hiyo, bali alifundishwa na fallen angel, ama pia walifahamika kama wana wa Mungu. Hawa ni wale malaika walioshindwa kuishi katika misingi ya Mungu, wakawatamani wanadamu, wakashuka duniani kutokea mawinguni. Wanadamu wakawapenda malaika wale ambao walikuwa wamevaa miili ya wanadamu, wakafanya yao, wakawapa mimba wanadamu na uzao mpya ukaongezeka maradufu. Na hawa waliitwa Wanefil, wametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Ushoga huu ulikuja kuonekana mwanzo kabisa katika miji mikubwa miwili. Ilikuwa katika nyakati za Rutu, nyakati za Sara na Abrahamu, mwanzo kabisa katika historia ya Wayahudi. Miji hii ilifahamika kama Sodoma na Gomora. Huko ndiko watu walikuwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Haikuwa ajabu kwao, bali ilikuwa ajabu kwa wageni ambao walikuwa wanaingia katika miji hiyo. Watu hawa itakumbukwa pia kulingana na Biblia, Walitaka kulala na malaika pia kinyume na maumbile. Mambo haya yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 14:1 na pia Mwanzo 18:19. Lakini pia habari hizi zimezungumziwa katika hadithi kwenye kitabu cha Quran, japo wapo wanaoamini kwamba miji hiyo ya Sodoma na Gomora haikuwahi kuwepo, bali ni hadithi tu za watu, lengo kuu likiwa ni kuwatisha, kuwatia hofu watu wachache na uzinzi na ushetani, bali waishi katika maisha kumpendeza Mungu wao. Ushenzi na ushetani mwingi ambao unafanyika sasa ulikuwepo tangu zamani, na mambo mengine mengi ya kishetani binadamu walifundishwa. Swali ni nani alimfundisha binadamu uzinzi na uasherati pamoja na ushoga? Twende kwanza, tutakuja kujua baadaye katika kuangazia mambo ya Babylon. Sodoma na Gomora ni miji ambayo ilikuwepo na ni miji ilipakana na miji mingine kama vile Adama, Zeboim pamoja na mji wa Bela. Ni miaka 7,000 iliyopita, japo wataalamu wamejaribu kutafuta ushahidi wowote juu ya uwepo wa miji hiyo, ila ushahidi haupatikani mpaka leo, japo juu ya habari hizi zimeelezwa kwenye vitabu vya dini, yani Quran pamoja na Biblia, hususan katika Biblia ya Wayahudi. Sodoma iliongozwa na mfalme aliyefahamika kama Bera, ambaye mfalme huyo alikuwa ndio shoga mkuu. Lakini pia mji wa Gomora ulikuwa upo chini ya mfalme Birsha, na yeye pia alikuwa ni shoga vile vile. Lengo kuu la makala hii ni juu ya Babylon, ila ilikuwa ni vyema pia kuangazia historia na chimbuko la uzinzi na uasherati. Kuna taarifa nyingi juu ya ushoga na uzinzi na mambo mengi ya kushangaza na mengineyo yametajwa kwenye Biblia. Inasemekana na kusadikika kwamba malaika waovu ndio waliowafundisha binadamu umalaya. Malaika hawa wanaitwa wana wa Mungu ambao wametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Ipo wazi kwamba kulingana na vitabu mbalimbali pamoja na Tanakh ama Mikra, Mwanzo miaka ya nyuma malaika walipewa uhuru wa kuzunguka na kuangalia uumbaji wa Mungu. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba walikuwa wanazunguka zunguka na kusambaa sambaa ulimwenguni katika kutimiza majukumu yao. Hawa malaika kuna vitabu vinawaita malaika waovu, na katika kitabu cha Mwanzo wametajwa kama wana wa Mungu. Hata Waswahili huwa wanasema tamaa mbaya. Ni katika kuzunguka zunguka malaika hawa waliwaona binadamu. Malaika katika kuangaza wakawatamani binadamu na kuamua kushuka duniani na kufanya mapenzi na binadamu ama wakalala nao. Kuanzia hapo uzinzi na umalaya ndipo ulipoanzia. Ni baada ya fallen angel kuzaa na binadamu. Na walipozaa na binadamu wakazaliwa viumbe vingine vya ajabu ambao walikuwa waharibifu na wenye akili nyingi kuliko binadamu wa kawaida. Na hawa ndio waliwafundisha binadamu ushenzi mwingi sana. Na watu hawa walifahamika kama Wanefil ama mijitu yenye maumbo makubwa. Walikwenda hewani mfano wa nguzo ya umeme na zaidi, yaani sawa pia na ghorofa tatu. Hawa ndio waliowafundisha binadamu malaya, ushenzi, uzinzi, ushoga, ujambazi, uasherati pamoja na maasi mengi ya kutisha. Walizaliana sana na walianza kuwa wengi katika uso wa dunia. Wanefil walipenda vurugu. Wanefil walipenda kuvamia na kupokonya. Hawakuwa na roho ya huruma kabisa, na walikuwa ni viumbe waharibifu sana. Hawakukaa na kutulia, Walikosa busara na hekima, walikuwa ni chukizo machoni pa Bwana, ndipo Mungu alipokuja kuwaangamiza wote. Suala la ushoga ni suala nyeti, tena katika unyeti wake, na ni suala la muda mrefu sana kulingana na historia ya mwanadamu, kwa maana kwamba hata kabla ya ujio wa dini watu walikuwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, yani same sex sexual. Mambo yalikuwa yanafanyika hapo Mashariki ya Kati, ambako ndiyo chimbuko la mambo mengi sana. Baada ya tabia hiyo ilivyokuwa kubwa katika miji miwili ya kale, yani Sodoma na Gomora, ndipo pale Mungu akatuma malaika wake na kuangamiza miji ile miwili kwa moto na kufutilia mbali kizazi kile. Wanasema binadamu huwa haishiwi mbinu. Baada ya miji ile miwili kuangamizwa kwa moto, ilizaniwa kwamba ndio ulikuwa mwisho wa ushoga na maovu mengi. Kumbe hapo bado ushoga uliendelea kuwepo kwa miaka mingi baadaye. Kwa miaka mingi baadaye ndio tunakuja kuona Babylon ikiwa imejaa ushenzi na ushetani miaka 2300 BCE. Baada ya miaka mingi kupita, suala la ushoga au gayism lilikuwa linafanyika huko katika ngome za Ugiriki, lakini jambo hili lilikuwa linafanyika kwa siri sana, tena katika majumba makubwa ya kifalme. Jambo hili lilikuwa linafanyika kwa siri kubwa mno, na wahusika wakubwa walikuwa ni watu wazito na maarufu. Ila kuna sheria zilitengenezwa pia kwamba mtu akipatikana anafanya tendo hilo ambalo kwa sasa linajulikana kama homosexuality, basi adhabu yake ilikuwa ni kifo ama kunyongwa. Lakini adhabu hii ilitolewa kwa watu tabaka la chini, na hata baada ya utawala wa Ugiriki kupita, zilifuata tawala zingine kama Roman Empire. Hata huko pia mambo haya yalikuwepo kwa kiasi fulani na yalipigwa vita sana, ila yaliendelea kushamiri kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma. Itaendelea.